Hiyo hapa sasa, ndugu zanguni, hapa ndio sehemu ya muhimu kabisa. Hapa ukishaingia, ukishatia zile code zitakuleta moja kwa moja hapa, ambapo hapa sasa utajaza jina lako la kwanza, jina la katikati, jina la mwisho, tarehe uliozaliwa, utaandika hapo vitu vyote na ndugu yako wa karibu, labda kama utamwandika baba, kama utamwandika mama, kama inavyoorodheshwa hapo. Majina yao yote utaweka, namba zao sahihi ambazo zipo hapo, ziko valid zinatumika. Utaweka hiyo sanduku la posta kama inavyoonyesha hapo PO Box. Utajaza shule yako ya msingi. Then hapo utaenda utasave address. Ukisha save address, utaenda kubonyeza sehemu iliyoandikwa update these details. Utaenda kwenye update details. Ukishabonyeza update details, zitakupeleka moja kwa moja kwenye upande mwingine sasa, ambapo huo utatuwezesha sisi kuona mbeleni tunaendelea na nini. Kwa hiyo sasa hapa ndugu zanguni, hichi kipengele kinahusisha sasa unajaza majina yako yote, majina yako yote matatu, kuuliza jina lako la kwanza, la mwisho, jinsia yako, utajaza jina la baba, utajaza kama utamwandika kaka au dada au mama. Then mwishoni utakuja uta update details, uta save changes. Kumbuka hapa unaweka zile details zote ambazo hapo ambazo wamekuuliza. Utaweka details zote, then uta update ili kuendelea na upande unaofuata. Sehemu muhimu sana hapa, unajaza qualification kutegemea na elimu yako uliyopitia. Kwa mfano ninayojaza hapa ni mtu ambaye amepitia NTA level 4, NTA level 5 na NTA level 6. Kwa hiyo atakapokuwa anachagua hapa qualification alizozipata, kwa hiyo atatiki sehemu zilizoandikwa yes alizosoma tu, ila zingine zote ambazo hajazisoma ataandika no. Kwa hiyo hata vivyo hivyo kwa wewe mwenye diploma in teachers education utabonyeza yes ukiona wewe ulikuwa na diploma teachers in education. Kwa hiyo utaweka hapo, lakini kama hauna hicho kitu utabonyeza zile ambazo, kwa mfano kama wewe ni upo kwenye MUCA utabonyeza MUCA, utaendelea nayo, then utabonyeza continue kuendelea. Kwa hiyo utazingatia level ambayo umeisomea na qualification ambayo umeisomea. Then baada ya kubonyeza yes na no utabonyeza continue. Utabonyeza yes sehemu ambazo ulizisoma na no sehemu ambazo hujasoma. I mean qualifications zako zote, kwamba utaangalia nimequalify sehemu gani. NTA level 4 yes, NTA level 5 yes, NTA level 6 yes. Sasa ukishafika hapa inakuleta moja kwa moja unafungua kuangalia chuo gani ulichosomea. Taarifa nazojaza hapa ni chuo cha usimamizi wa fedha. Kwa hiyo moja kwa moja nitatafuta chuo cha usimamizi wa fedha, lakini campus gani? Hii ilikuwa ni campus ya Dodoma. Kwa hiyo moja kwa moja nita scroll kutafuta campus ya Dodoma IFM. Taangalia kwa upande wa mkoa wa Dodoma, hiyo hapo Institute of Finance Management Dodoma campus tayari. Ukiona ukibonyeza miaka haionekani, utasubiri kidogo ijirodi yenyewe, alafu itakuletea jinsi ya kubonyeza hiyo miaka. Baada ya kukaa muda mfupi kidogo imejirodi, utaonyesha hapo mwaka gani uliomaliza ni 2023. Selection ya program yako sasa itategemea na chuo chako kina program gani. Kama chuo chako labda kina program ya engineering in electricity, utaweka engineering in electricity ambayo wewe ulisomea, lakini kwa hapa ni basic technician certificate in banking and finance. Kwa hiyo tutaichagua hiyo banking and finance tutaiweka. Then kwenye registration number, ndugu zanguni, tuwe makini hapa, hatuweki ile ya tuliyoipata tukiwa diploma, hapana. Hapa tunaiweka ile ambayo ni namba ya form 4 na mwaka ambao tumehitimu. Kwa mfano kama namba yako ilikuwa ni namba N Ilikuwa ni namba S fulani fulani slash fulani fulani, mwaka labda tuseme umemaliza 2022, utaiandika NS fulani fulani slash fulani fulani slash 2022. Kama ni 2023 utaweka 2023 hivyo. Kwa hiyo kwa details tunazozijaza tunapitia level tatu. Sasa tunaenda level ya pili ambayo ni NTA level 5. Tumesoma chuo gani? Bado taarifa ni zile zile. Tumesoma chuo cha usimamizi wa fedha. Tutatafuta sasa kwenye mkoa wa Dodoma, IFM Dodoma Campus. Tuta scroll moja kwa moja, Institute of Finance Management Dodoma Campus. Okay, kwa hiyo tukishaona hivyo pia tutaacha kidogo ina load ili tuweze kupata graduation year iweze kuonekana kiurahisi, ambapo tutaibonyeza graduation year na kuonyesha sisi tumehitimu mwaka gani wa masomo kwa NTA level 5. Kama hivyo imeload, itaonyesha hapo mwaka 2024 ndio tuliweza kuhitimu hiyo NTA level 5. Kama kawaida kozi ni ile ile basic, kozi ni ile ile technician certificate in banking and certificate and finance, sorry, kumrazi. Na registration number pia utaiweka ile ile. Baada ya hapo itakupeleka moja kwa moja katika hapa hii sasa hatua ya mwisho NTA level 6. Itategemea na chuo chenu kwamba process zipoje, kana kwamba kama ulipitia NTA level ngapi, level ngapi, level ngapi, umeona. Kwa hiyo utaweza kuandika ile ambayo wewe umeipitia kutegemea na chuo chenu, lakini process kuanzia mwanzo mpaka hapa zote ni hizo hizo katika vyuo vyote. Kwa hiyo kama kawaida, ndugu zanguni, bado utaendelea tena kuchagua hapa kwa hii qualification. Tunajua ni Institute of Finance Management, pia ni chuo ambacho details hizi zimetokea, lakini pia hapa mwaka ambao ni wa kuhitimu utasubiri kidogo kutegemea na mtandao. Mtandao ukiwa haraka, maanake ukijaza tu chini inajitokea haraka. Kwa hiyo kama hivyo utachagua mwaka wa kumaliza ni 2025, utaweka mwaka wako, Ordinary Diploma in Banking and Finance. Bila kusahau registration number yetu ni ile ile ya form 4 jamani, bila kusahau, lakini utaanza na kuandika neno NS, utafuata na ile namba yako yote, then uta click continue with verification. Sasa kufika hapa ndugu zanguni, ndo utakuwa umemaliza kila kitu kwa upande wale ndugu zangu wa IFM. Vyuo vingine pia kuna level ambazo kama nilivyowaambia, mkishajaza pale yes no yes no pale itaonyesha level zenu, lakini process za kujaza ni hizi hizi. Tofauti yake ni kwamba tu jina la chuo na qualification ambayo umeipitia, ila process ni hivi hivi. Ukifika hapa ndipo mwishoni watakuonyesha hapo hiyo kwamba watakutengenezea wewe bili yako, then watakucreatia control number ili ukafanye malipo. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza, nawapenda sana watazamaji wangu wote. Karibuni kutazama tena video zijazo. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment, pia kushare. Nawapenda sana, muwe na siku njema.